Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, hadithi kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, laisa alghina an kathrati alarad, si katika utajiri mtu kuwa na mali nyingi, huo sio utajiri, hauitwi utajiri. Walakina alghina ghina nafsi, bali utajiri ni utajiri wa moyo. Ndugu zangu katika imani, jambo hili ni jambo muhimu sana. Wengi katika sisi tunahangaika katika kutafuta mali, lakini ni wangapi ambao wana mali lakini hawana furaha, wana mali lakini hawajatosheka, wana mali hawaishi vizuri, wana mali hawalali vizuri, wana mali hawali vizuri, kwa sababu nafsi zao hazijatosheka. Lakini wapo watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaruzuku kidogo tu, lakini nafsi zao zimekinai, zimetosheka. Na watu hawa utawaona maisha yao ni mazuri, wanakula vizuri, wanavaa vizuri, wanapumzika vizuri, wanaishi maisha mazuri na familia zao. Kwa hivyo utajiri uliokuwa bora ni utajiri wa moyo. Mtu moyo wako utosheke, moyo wako ukinai, moyo wako ukione kingi kile ambacho unakipata, kuliko ule mtu ambaye ye shida yake anataka mali, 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 na kila anavyopata wala moyo wake haukinai. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie utajiri wa moyo na utajiri wa kukinai, na Allah subhanahu wa ta'ala atujalie nafsi zetu zenye kutosheka. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.